Na tukio kubwa la kupanda mlima Kilimanjaro kupitia kampeni ya Kilimanjaro Challenge Against HIV and AIDS 2022 maarufu kama Kili Challenge 2022. Tukio hilo hufanyika kila mwaka chini ya uratibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS na kampuni ya Geita Gold Mine Limited maarufu kama GGM. Lengo la Kili Challenge Against HIV and AIDS ni kufanya harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya mwitikio wa mapambano dhidi ya VVU na ukimwi kwa kulenga zaidi jamii zilizoko kwenye mazingira hatarishi ya maambukizi ya VVU na kupunguza athari za ukimwi. Ndugu waandishi wa habari, kampeni ya Kilimanjaro Challenge Against HIV and AIDS 2022 inatarajiwa kuzinduliwa mkoani kwetu Kilimanjaro tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022, ambapo ni kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa mbio hizi mwaka 2002. Uzinduzi huu umepangwa kufanyika katika hoteli ya Weruweru River Lodge iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Hai, na mgeni rasmi katika tukio hili la uzinduzi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge ambaye ni waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu. Shughuli kubwa katika siku hii ni kufanya harambee, yani fundraising, ya uchangishaji fedha kutoka kwa wadau ambao watahudhuria tukio hilo. Tukio hilo litafuatiwa na tukio la kuwasindikiza wapanda mlima na waendesha baiskeli siku ya pili yake, yani ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2022 katika lango la Machame ambalo liko kwenye halmashauri ya wilaya ya Hai. Njia itakayotumika ni ile yenye changamoto nyingi, yani ile njia ya Machame ina changamoto ambayo imependekezwa mahususi ili kuonyesha jinsi mapambano dhidi ya VVU na ukimwi yalivyo na changamoto. Aidha, tarehe 21 mwezi wa 7 tarehe 2022 tutamalizia na tukio la mwisho ambalo tutawapokea wapanda mlima na waendesha baiskeli kuzunguka mlima Kilimanjaro katika lango la Mwika ambalo liko halmashauri ya wilaya ya Moshi.
Ushirikiano hii ni moja ya dhana ya ushirikiano kati ya public na private. Public wanasema private, public private partnership, PPP, yaani katika masuala yoyote, lakini hili linalotuunganisha ni swala la kudhibiti ukimwi Tanzania. Hawa ndugu zetu wa GGM walishapata wazo tangu mwaka 2002 kama alivyosema mkuu wa mkoa, na kwa hiyo sasa hivi ni miaka 20 tumekuwa na ushirikiano nao, na mimi naweza nikaita ni manabii kwa sababu walianza ushirikiano huu wa kuchangia mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi wakati neema ilikuwepo. Enzi hizo neema ya fedha kutoka kwa wafadhili ilikuwa ni jambo ambalo sio la kufikiri sana, lakini sasa hivi ni ukweli usiopingika, wafadhili wengi wameshapungua, na hata serikali kwa kuliona hilo kwamba hiyo trend kwamba ni sio nzuri sana huko tunakoelekea katika fedha za kudhibiti, na hili swala la kuwa na domestic financing, kudhibiti kwa kutumia fedha za ndani. Sasa huu upandaji wa mlima Kilimanjaro ulianza hata kabla ya hilo. Ndio maana nimesema hawa ndugu zangu nipende kuwashukuru kabisa GGM kwamba wameonyesha ni kama utabiri, manabii wa kwamba huko tunakoelekea. Kwa hiyo na wameendelea kumaintain miaka 20 kuwa na ushirikiano kama huu sio kitu kidogo. Sasa hii swala la kuchangia, moja ya madhumuni ni kweli ni kutafuta fedha hata kuzisaidia NGOs. Lakini hivi fedha sasa hivi kwa sababu ya ule mfuko, huwa pia sehemu ya fedha inakwenda kwenye mfuko wa AIDS Trust Fund. Maana una namna yake ya utendaji.
Sasa huwa wanachangia pia hela zinazopatikana hapa, sehemu yake huwa inaingizwa kwenye AIDS Trust Fund. Lakini sasa hivi miaka miwili iliyopita hatukufanya ili tukio kwa sababu ya COVID. Baada ya corona imekuwa imepamba moto, mambo mengi yalisimama na ikawa kwamba hatukufanya hii event kwa miaka miwili mfululizo. Sasa tunashukuru tena mambo yanaanza kufunguka, hali ya corona inaanza kustabilize. Kwa hiyo tukawa kwamba mwaka huu lazima tufanye, tuanze tena na tushirikiane na ndugu zetu wa GGM. Sasa malengo kama ilivyoelezwa ni kupata vyanzo vya ndani katika kuziba au kusaidia kwenye sehemu mbalimbali katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Miaka miwili iliyopita ile hela tulipata karibu milioni 800 na kitu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini karibu milioni 500 na ushee zilitolewa kwa NGOs 20. Naamini kuna NGOs hapa Kilimanjaro pia zilipata. Lakini hizo NGOs siku hizi kuna kamati ya watu wanaangalia lile andiko lako, proposal. Wa baada ya kitu kama hiki kuna technical team inakaa, watu wana apply, unafanya application, huwa tunatangaza kwenye magazeti NGOs kulingana na masharti kuzingatiwa. Yule ambaye anajiona na vigezo basi ana apply. Ile kamati inakaa inateua, watu wengi wali apply, lakini tunashukuru zile NGO 20 ambazo zilichukua fedha zingine milioni 10, 20, 30 kulingana na andiko lake, wamezifanyia, tumeona kwamba inafanya kazi vizuri.